Na hii ilikuwa ni exclusive interview kutoka kwa Mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Na hapa tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na mrembo Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu wote kwa sasa hivi Tanasha Donna amejifungua mtoto wake wa kwanza kabisa za first born akiwa na Diamond Platnumz, lakini kuna maneno hapa katikati yamekuwa yakiendelea kuhusiana na mahusiano hayo ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na mashabiki wanatamani kufahamu ni nini kinaendelea, kitu gani ambacho kinafuata, kwa sababu Tanasha Donna tayari ameshapata mtoto na wengi walitamani kuona harusi kabla ya mtoto, lakini ndio hivyo ishatokea. Sasa hapa tumepiga story nyingi sana na wazazi ambao wanamlea sasa hivi Tanasha Donna, na huyu ni Uncle Shamte, alikuwa na la kuzungumza kuhusiana na mahusiano na vitu ambavyo vinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz Chibu Simba, na haya ndio maneno ambayo alituambia.
Kikubwa asimamie akili yake na nafsi inamtuma kufanya lipi ndani ya mahusiano. Unajua mahusiano sio kama nyumba tuseme leo napaka rangi hii, kesho napaka rangi ile pale. Ushafahamu eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua wapi anakoelekea, na sisi huwa tunamshauri na tunamuombea sana. Na inshallah panapo majaliwa, naona kama hapa ndo tumefika safari ya mwisho. Hatutaki kumsemea, lakini tunaona, unajua kuna kama tunasema dalili ya mvua, tunaonaga wingu huwa linatanda. Tunaona kwamba amekaa njia moja, yani haendi kushoto, hataki kulia. Hata Setimira anachungulia kwa mbali kweli kweli. Kwa hiyo mtu akiwa anafanya hayo, sisi tunaona kama kanyoka. Kwa lugha nyingine amenyooka na huyu aliyekuwa naye.
Kwa hiyo tusitegemee kuona tena zile drama za kwenye mitandao ya kijamii.
Labda zihusiane na masuala ya muziki au vitu vingine, lakini sina hakika na mahusiano. Kwenye mahusiano sina hakika sana, japo yeye ni mwanaume, ni binadamu, kijana na maisha yake mengine, lakini sisi kama familia naweza nikasema kwamba sioni akielekea huko, sioni. Ya kwa hiyo nisimlishe maneno au nisijilishe, lakini kifupi sioni akienda kushoto wala kulia. Namuona amesimama na kama kiu yake vile ishapata cha kuimaliza.
Safi. Wewe uko na mama na kama nilivyokuambia hapo mwanzo mmedumu. Tanasha ni mwanamke wa aina gani? Wewe kama baba unamuona ni mwanamke ambaye hata kama Diamond Platnumz akiamua kumuoa ni mwanamke ambaye wanaweza wakadumu kwenye ndoa yao?
Waswahili wanasema ndugu yangu, kiatu kinambana anayekivaa au kiatu kinambana mvaaji. Mwanamke wa aina gani Nasibu ndo anajua, lakini sisi kwetu tunamuona mwema, mzuri na ni mtu ambaye anatufaa kwa maisha haya mafupi, tujalia tumekutana naye au kipindi hiki kifupi. Wema wake na uzuri wake zaidi anaujua bwanake.
Labda kitu gani ambacho kinakufurahisha kutoka kwa Tanasha?
Vingi mcheshi. Sisi kwetu ujue wengine tulikuwa tuna mapungufu ya vitu vingi ambavyo naweza nikasema kama baadhi ya masuala fulani ya mapishi mapishi. Kuna vitu anatupikia mle ndani, sisi wapenda kula wengine bahati mbaya naweza nikasema tujai kukutana navyo hivyo vitu. Maana anapika kama chef kabisa wa 5 star hotel. Yeah.
Kwa unaweza ukasema labda anamzidi mama kidogo.
Kumzidi mke wangu siwezi kumpa nafasi hiyo sababu huyu sifa yake bwana kuhusu kupika. Acha bwana. Haya, hana mpinzani. Ila yeye naye Tanasha anafanya kitu kizuri. Unaweza mkawa 100 lakini lazima kuwe na 1 2 3 4 5.
And by the way, Uncle Shamte, hebu tuweke wazi kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwa sasa hivi wewe ndio baba mlezi wa Diamond Platnumz na umekuwa karibu zaidi na familia hiyo. Inatokana tu na wewe kuweza kufanikiwa kumuoa Bi Sandra, mama Diamond Platnumz, ambaye aliweza kuachana na mume wake kitambo hicho. So unapata time ya kumshauri Diamond Platnumz angalau kwa nafasi yako, na vipi ukimshauri yale ambayo unamwambia anayafanyia kazi, au ndio hivyo tena baba wa kambo si baba, au ndio wamekutenga kabisa, wewe uko tu na mke wako? Tuweke wazi kuhusiana hii, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunataka tufahamu.
Kuzingatia mambo yake ya kazi, yule binadamu mara nyingi huwa anachoka. Sisi kazi yetu kumkumbusha, kumshauri, kumweleza na kumwambia. Ile anaona linafaa, anachuja yeye kutokana na uzoefu wake na kazi zake, analichukua. Sasa anaona ili naweza nikalirudisha lilikotoka, anaturudishia au anatukabidhi sisi na sisi tunaenda nalo kwa mtindo ule ule.
Kwa wewe kama tayari upo kwenye familia na kuna mambo mengi ambayo unayaona, kwa view yako Diamond Platnumz unamuona ni mtoto wa aina gani kwa mama yake?
Tukirudi kwenye hadithi huko nyuma, ingekuwa kazaliwa karne hizo huko, Kwa nafsi yake na matendo yake angekuwa kama jamii ya manabii au mtume. Mimi huwa namuita, namwambiaga hivyo au namwambiaga mamake hivyo. Kikubwa mimi namuona mbali na nampongeza kwa hichi anachokifanya na kwa hatua aliyofikia, na muomba Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali zaidi.
Kitu hiki ambacho amekifanya leo kuweza kufanya uzinduzi wa Sports Arena, ambacho ni kitu ambacho kilikuwa kimetangazwa sana, na wewe pia uliweza kuposti kwenye page yako ya Instagram Jumatatu ni mbali na vitu vingine kama hivyo. Wasafi TV inaelekea wapi sasa hivi?
Kubwa zaidi ya, yani naweza kusema inaelekea kuwa kubwa zaidi ya hapa. Wasafi TV kubwa imechukua watu wakubwa kwenye kipindi kikubwa. Unajua michezo inachukua vitu vingi sana. Unavyoona hapa watu hapa, kuna watu ambao mitano wanaitana Ronaldo si Messi, hata wacheze mpira. Lakini yote kwa sababu ya michezo. Ndio ajiita Jordan hivyo. Kwa hiyo kachukua watu wakubwa wazoefu ambao wanajua nini wanachokifanya kwenye tasnia hii ya habari, hasa hususan za michezo. Na ndo naona kabisa kwamba tunaelekea wapi. Mimi naweza nikasema tuko kwa ncha kidogo ya kufika kilele.
Safi. Labda kwenye upande mwingine, wewe umeweza kudumu na mke wako kwa muda, licha ya kwamba tunaona kwenye mitandao ya kijamii unapigwa maneno, kuna watu wanazungumza kwenye negative way kuhusiana na mahusiano yako na ndoa yako. Kwa Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na kitu ambacho tunakiona wewe umeweza kusurvive licha ya kwamba maneno yamekuwa mengi. Kitu gani ambacho unamwambia na kitu gani ambacho unahisi kama akiendelea kuwa kwenye mahusiano yake, yani asikifuatilie sana?
Na hili ndio lilikuwa swali langu la mwisho kwa mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte, kwa sababu kumekuwa kuna vitimbwi vitimbwi kuhusiana na mahusiano haya ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Kitu kikubwa ambacho nataka nikusanue ni kwamba watu hao wawili, yani mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte, hawataki kabisa kuzungumzia kuhusiana na mtoto ambaye ameweza kuzaliwa na Tanasha Donna, na kingine ni kwamba wanasisitiza tu kwamba huenda Diamond Platnumz akamoa Tanasha Donna. Je, wewe unafikiri hiki kitu kinaweza kikatokea kweli kwa Diamond Platnumz kutulia na mrembo huyu kutoka nchini Kenya, yani 254 Tanasha Donna Oketch, ambaye inasemekana kwamba ameweza kuteka hisia za Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine? Lakini kwa upande wa pili watu wanasema kwamba Diamond Platnumz bado hajaanza vitimbwi vyake. And of course tunamfahamu Diamond Platnumz akiamua kufanya ya kwake katika industry yake ya muziki, kuna vitu vingi sana waga anavifanya kama kike sometimes kupush muziki wake, na vinakuwaga sometimes vinawakera mashabiki, lakini pia waga vinakuwaga na mvuto wake. Sasa jana aliweza kuzindua rasmi kabisa kipindi chake cha Sport Arena, ambapo ulikuwa ni uzinduzi mkubwa sana na mapinduzi ambayo yaliweza kufanywa na Wasafi TV. Tunaweza tukasema CEO Diamond Platnumz amezidi kutisha kinomanoma na watu wamezidi kufurahishwa na kile ambacho ameweza kukifanya. Sport Arena ni moja kati ya kipindi ambacho kimeweza kuruka na kinaendelea kuruka Wasafi TV, Wasafi FM. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Wasafi TV inazidi kuwa kubwa. Ni bonge moja la brand, big brand. Watangazaji ambao wameweza kuwachukua kutoka redio tofauti tofauti ni watangazaji mahiri kabisa ambao wanafanya poa sana kwenye masuala ya utangazaji. Maulidi wa Kitenge, mmoja kati ya watangazaji machachari kabisa, aliweza kudondoka na ndege maeneo ya Wasafi TV, yani headquarter, aliweza kuletwa na ndege, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Wananchi walikusanyika kwa wingi kuweza kumpokea, na unaweza ukaona ubunifu ambao amekuwa akiufanya Diamond Platnumz ni ubunifu wa hali ya juu sana sana. Tunaweza tukampa pongezi zake kwa sababu ni kijana ambaye amekuwa akipigana katika engo tofauti tofauti, na ni kijana ambaye amekuwa akifanya poa sana kwa sababu hajawahi kuferi kwa kitu chochote kile ambacho ameplani kukifanya. He is the number one East Africa, na anasisitiza kwamba Wasafi TV kwa sasa hivi itakuwa inapatikana kwenye DStv, lakini pia kwenye kingamuzi cha Star Times itakuwa inapatikana. So unaweza kuona ni jinsi gani amepiga hatua kubwa sana, yani amechana msamba, kwa sababu kuna watu waga wanapiga hatua fupi fupi, ila ya kwake hii imekuwa ndefu zaidi. Unamuona wapi Diamond Platnumz miaka miwili mitatu ijayo, ambayo itakuwa ni Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Crew, ambayo imekuwa ni kubwa sana. Mashabiki wamezidi kuonyesha upendo wao. Maulidi wa Kitenge amekonga nyoo za watu, na leo kipindi kimeanza kuruka baada ya kutambulishwa, kukaribishwa Mwakyembe ambaye amepewa dhamana kabisa ya michezo na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye sports. Ameweza kuzungumza maneno mazito sana kwa Diamond Platnumz. Ni kijana mdogo Lakini anayoyafanya ni makubwa zaidi kabisa. Waona hisi TV zingine na redio zingine zimebakia na nini? Hiko ndo kitu ambacho aliweza kukizungumza Mwakyembe kwamba kama watangazaji mahiri wote Diamond Platnumz amewachukua. Sasa zile televisheni nyingine na redio nyingine zimebaki na watangazaji wa aina gani? Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kiukweli mapinduzi ya tasnia ya habari, michezo na entertainment yameenda kufanywa pale Wasafi TV. Wasafi TV unaambiwa kwamba tumewasha, na kweli wamewasha. So endelea kuungana na sisi hapa Bongo Touch kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kwa sababu sisi pia ni watu wakubwa zaidi ambao tunakuletea update zote kali ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutupata huko kwa jina moja tu la Bongo Touch. Endelea kwa kusubscribe, utakuwa mjanja zaidi wa kupata stori zote kali ambazo sisi tunakuletea. Pia ukidondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hii story kali ya Tanasha Donna, Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Mama Diamond Platnumz na wengine kibao ambao wanahusishwa kwenye familia ya Diamond Platnumz, utakuwa mjanja wa kwanza.